Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo.
Mimi ningependa kuuliza Kasongo, hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele?
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini?
Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati.
Unajua kunona haina shida, sijui sio obesity.
Oh yeah.
Hata kukonda inaweza kuwa ukimwi.
Hiyo ni mtu ya kuonge.
Make sure William Ruto you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi.
Kwanza mimi nauliza wengine waende gym.
Mimi ningependa kuuliza Kasongo, hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele?
What?
Inanyoanga mpaka nywele?
Huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekuona, anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi.
Mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi.
Ameanza sasa kututusi sisi wote watu wa opposition.
Na mupunguze kukula chakula mingi.
Mimi sikuli kwa bibi yako.
Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Sema oh, unaona ule William Ruto alali amekonda.
Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado.
What did you say?
Bado.
Unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo.
Wanaume kazi yao ni nini kwani? Kazi yetu wanaume ni nini? Si ni kupeana mimba. Sasa makosa iko wapi?
Ukinipatia ruhusa, sitaki kufanya kazi ingine sasa. Ni kunusa nusa, kunusa nusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba, natangaza.
Niwaambie tafadhali, endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo.
Najiangalia kwa kioo.
Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo. Hizi wanalia ati oh, ati nimesema sijui wamekaa namna gani, ati sijui wamekaa namna gani.
Mimi sikuli kwa bibi yako.
Bro, si kusema mnakula kwangu. Mimi niliwaambia tu mahali popote pale mnakula, punguzeni kidogo.
Mimi nakula ndizi kule Kisii kwetu na ugali na huko.
Mimi nawaomba, punguzeni mlo. Hata kama ni ndizi mnakula, punguza portion.
Sasa kama hiyo ndio inakusumbua, mbona mimi sijakuja kukuuliza wewe mbona umekonda?
Ndio muache kulala kiholela kwenye madharani. Na muache kuharibu hewa hadharani. Kwa sababu mkipunguza kulala pengine mtapata agenda. Muache mambo ya personality, tushindane kwa sera. Kwa mwingine wa kutoka hapa Kitale, huyo mimi sijui, aliwachiwa kiti na ndugu yake, akawachiwa shamba na ndugu yake, akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba, bibi ni wa kukodesha.
Fire sio fire.
Watoto wa ndugu yake wamekufa kwa njaa. Anguka hata inajaribu kuongoza. We utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako, utafute bibi, ununue diaper.
Anaingilia Eugene hapa, oh Eugene familia yake. Mambo ya familia Eugene inamhusu nini?
Oh yeah.
Yeye focus kwa masuala ya kitaifa, hiyo ndio kazi yake. Achana na Eugene, si ndio?
Today, William Ruto, you have stooped the lowest you have in your public life. What you say today, the insults against Eugene Wamalwa was quite unprecedented. Very unprecedented.
Zungua hapa, utaongoza nchi ya nani wewe? Uweze kuongoza boma yako?
Nimeona umekasirika vile nilitaka. Mimi nilitaka wewe ukasirike. You lose your temper. You lose your cool. You stop being presidential. Hata Kasongo amekuja pahali nilikuwa nataka yeye. Ameteremuka chini. He is no longer presidential. Amekuwa mtu ya propaganda na fitina. Sasa haongei mambo ya barabara, haongei mambo ya maji, anaongea mambo ya wanawake, mambo ya wasichana, nani hana bibi, sijui nini. Ameteremuka pahali tulikuwa tunataka yeye akae hapo. Content ya blogger ndio anachukua kuambia Wakenya.
Watu unawaambia wakonde, kwani ni wewe uliwanonesha? Unajua kunona haina shida, sijui sio obesity.
Oh yeah.
Hata kukonda inaweza kuwa ukimwi ama ni laana juu ya kukula pesa ya umma.
Gym when I realized that my weight was getting out of hand, and I was doing 99 kilograms.
Majamaa, lakini kama hivyo ndio gym inafanya mjamaa kae, awache ikae. Kama hiyo ndio gym, awache ikae.
Hii Kenya yetu imekuwa Kenya ya mchongoano. Oh, wewe umekonda hadi masikio imekaa juu kama ya sijui ya nini. Kidogo kidogo wewe umenona, uende gym. Hiyo gym. Mimi naendanga gym, lakini kama nafaa niende nikae hivyo, guys, I'm sorry.
Ngai Mwathani Jesu.
I'm quitting. Kama gym ni hiyo, mimi na quit. We, kwani mnaenda kupigwa? Wewe na nyinyi mwenye mmenona mjue pia nyinyi venye mtaishi. Huyu wa kwenda gym anakaa kuteseka. Huyu ni nini? Wewe unaenda gym gani? Wewe mwenda gym?
Lakini Kasongo, kukurage bait ni rahisi. Ulifika tu kidogo hivi na Riggy G ukaona utokelee guns blazing, unaanza kutusi watu left, right and center.
Mtu amekasirika, akasirike asikasirike.
Wamitego bye bye.
God have
bye bye. Wamitego bye bye.
How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali.
Hawa matapeli mniwaachie, nitawatandika asubuhi na mapema.
We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi.
Mama silali,
Ako na mabilioni ya pesa, lakini hala na tutawacha halale.
1% of my time I will deal with you.
Unajua hii mtu wako uongo mpaka ile uongo ya kwanza anasahau.
Huyo ni mtu ya kuonge.
And William Ruto, wewe umezoea uongo.
Ati ile kazi kubwa amefanya akafaulu, ati ni kuiba shamba ya NYS.
Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani.
You cold blooded thief stealing from your own brother.
Ni kunusanusa kunusanusa, nikisikia kuna kitu amepanga kuiba natangaza.
Ameenda akatia mimba mtoto mwenye yako umri ya mtoto yake.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake.
Ashindwe. Engane Yesu.
Ati amekuwa hii siasa miaka 50, amekuwa mpaka naibu wa rais, hakuna hata kitu kimoja amefai kufanya.
Tukisikia kuna nyama amepanga ya Kenya kuiba, tunatangaza, inapotea.
Si nyinyi mlisema mnataka twende hiyo barabara? I am ready for you guys.
Utalala ukifika Sugoi.
Kama wanataka twende hiyo barabara, niko tayari.
Na mimi nilikuwa nimemwambia hii Kasongo usiguze mlima.
Hatuitishi ruhusa kuguza.
Sasa kuguza iliteleza haikuteleza.